Simba na Yanga kutana tena?
Ingekutana Disemba, maana simebadilishwa.
Sio ingekutana mwandishi, mimi nakurekebisha, hata ikutane kesho tunafungwa. Kwa nini nikufiche bwana? Kwa hii tunafungwa.
Simba hii.
Mimi Simba kweli ninavyokuambia, paka mabendera huko nyumbani kwangu ya mitiki ya Simba. Lakini ukweli mimi nauzungumza, kwa Simba hii kutane na Yanga tunafungwa. Kwa nini nikufiche?
Kwa Simba ya Soa.
Tunafungwa, hata iwe ya Selemani Mwalimu tunafungwa.
Ukuta kwenye kako.
Mimi nashukuru bwana, Mungu amenigea afya kuonana na wewe kwa siku nyingine hii, alhamdulillah.
Sasa Sheikh Msakuzi, naomba tuzungumzie michezo kwa upande wenu sasa wana Lunyasi. Unafikiri kwa kuondoka kwa meneja Pantev kuachiliwa na uongozi wa Simba, unafikiri ni wakati sahihi kumfukuza meneja Pantev?
Unajua kwa kipindi hichi na kuhusiana kwa sio kocha tu, kwa makocha wote waliotoka na bayana na wale wote wataokuja kwa hivi sasa, mimi nasema bado tutakuwa bado tuna shida Simba. Bado tutakuwa tuna shida.
Bado mtakuwa na shida.
Kwa sababu hatujui kama ni dawa, ujue kabisa dawa hii inakunywa na tibia ugonjwa fulani. Lakini kwamba tunakunywa dawa ya kuja, ya majaribu, hatutafika kokote.
Unamaanisha kitu gani hapo Sheikh?
Sahihi hapo kwa kuniuliza ndugu mtangazaji. Sababu gani walimu wanakuja wengi na walimu wengi tunawatoa au tunawafukuza, lakini mpaka sasa tunasema bado Simba iko pale pale, hatuendi, haturudi, hatufiki.
Ndio.
Nini maana sababu? Kwa maana hiyo ukiangalia sana kiutu uzima, tatizo sio la walimu. Sijui umenielewa eh?
Ndio.
Tatizo aliko kwa walimu.
Tatizo lipo wapi?
Ili kabisa kwa mtu mwenye uelewa na kusubutu, manake tuongee ukweli, tunakuja kuwatoa walimu kwenye modi zao, tunawatoa walimu kwenye sifa zao, lakini kila mwalimu anaokuja hao tunasema wana ubora wao, lakini walimu mwisho wa siku wanaondoka hata mikataba yao haijafanya nini? Haijafikia. Hii kwa maana sababu ukiangalia kama Simba ilivyo au kama klabu ya Simba, Sports Club Simba, warudi nyuma. Na kurudi nyuma hususani waangalie kwanza kwenye benchi la nyewe la ufundi, ndio lenye shida. Sio walimu, ndio lenye shida tu, sio walimu.
Benchi la ufundi? Du.
Na tutaleta walimu, hakuna mwalimu atasimama kwa Simba tulokuwa naye hivi sasa. Sijui mnielewa eh? Lakini kikubwa benchi la ufundi ndio kwenye shida. Waangalie benchi la ufundi, na kama akiwa mwalimu kama mwalimu akabidhiwe ofisi kwamba yeye kama yeye ateue yeye, angalie uongozi wake, angalie usaidizi wake, sio apangiwe. Lakini leo walimu wanaoletwa pale bado wanapangiwa. Sasa na maana leo mwalimu anakuja Simba lakini sio mwalimu, anabaki mwalimu kidole tu. Kweli tutafika hiyo? Kwamba bwana yeye hapa leo wewe unataka na frame hii toa, weka huyu, weka huyu, hatufiki. Kwa maana hiyo tatizo liko kwenye benchi la ufundi, ndio kwenye shida, sio walimu.
Lakini
Bora ya walimu wengi na tunawaona. Fadlu pale kaondoka, ni mwalimu mzuri na tumemuona na tumeiona Simba alivyoifikisha, na tumeona focus ya wachezaji. Si unaelewa bwana eh?
Ndio.
Sasa leo ukiniambia bwana na mwalimu huyu aloingia kama meneja leo anakuja kuondoka, hivi tujiulize, walimu wote wanavyoondoka wanamwacha nani pale?
Kacho Matola. Kacho Matola.
Sasa ndo kuna tatizo hapa.
Kivipi?
Atuulize Matola hii Simba yeye pale amemuweka kama nani au yeye yuko kama nani?
Kocha msaidizi.
Basi.
Kocha msaidizi.
Sasa wakitaka makocha sasa kwa Simba hii, kwanza tuanze utaratibu wa kutoa hawa watu waliokuwa kwenye vigoda hapa. Sijui umeelewa eh? Tumwachie yeye mwalimu kama mwalimu na taasisi yake ingie pale. Iwezekani muhula wako wewe umefika ya kutoka kwenye ofisi na leo tumempata injinia wa ofisi ile, basi nyie tokeni. Si ndio kwa hivyo?
Ndio.
Injinia mwenyewe atapiga mahesabu, ataangalia kwamba nataka niwe na nani, nataka niwe na nani mzoefu, nataka niwe. Lakini pale analetwa mwalimu, bado mwalimu anafanyiwa msaada wa kupangiwa. Au anakuja mwalimu, mwalimu bado anapangiwa. Kwa maana hiyo Simba hatuwezi kufika kwa ubora huu, hatuwezi kufika kwa taasisi hii inavyofanyika. Si unanielewa bwana? Leo wewe mwandishi unapelekwa kwenye ofisi unaambiwa kabisa huyu mwenzio ndo katoka hapa. Sio? Hii ofisi ya mwenzio hii ndio katoka, tumekuteua wewe. Fursa ya kwanza hiyo. Lakini unaingia kwenye ofisi, unaanza kuwasha mitambo, unamkuta yule aliondoka pale yuko pembeni.
Bwana hilo zima ili wesha. Wewe utafika?
Fiki.
Hatuwezi kufika. Lazima utaniharibia mimi au wewe utaharibiwa. Kwa nini awepo? Kwa hiyo tuangalie kwenye benchi la ufundi kitu gani kinachotendeka, kwa sababu kuna hawa uzawa ni mbaya. Mwalimu anakuja ngozi nyingine, sawa, lugha nyingine. Wachezaji wako baadhi lugha ya hapa, ngozi ya hapa, na huyo alokuwa kwenye benchi la ufundi ngozi ya hapa. Huu unaitwa uzawa. Kwa maana hiyo Simba kinachotuponza pale kwenye benchi la ufundi kuna kitu kinachoitwa uzawa. Anapigwa roba mwalimu bila kujijua. Nakwambia. Na ndio maana Fadu sio kwamba kafukuzwa. Fadu kachukia kaondoka. Maana tutengeneze picha au tuongee jambo la kiutu uzima. Tukisema kafukuzwa, sifa yake kidogo tunaipotezea. Yule ameondoka kwa kuchukia. Sawa eh? Kaamua basi mimi nifanye nini? Kama basi mimi ndo nimefanya hivi. Na ilikuwa mechi moja tu, sio kwamba mechi 11. Fadu kaondoka kwa mechi moja tu baada Simba na Yanga.
Simba kukao.
Sijui mnaelewa eh? Sasa vitu vingine watu wanashindwa kujua, watu wanashindwa kufahamu, na wengi tukisema na tuliangalia ili kwa makini. Mashabiki wa Simba wengi tumetanguliwa na gazba kuliko kuelewa. Sijui mnaelewa eh? Hiyo wataki wasitaki, najua comment huyu ataongea hivi atasema hivi, lakini utaki usitaki, tuna gaziba nyingi. Sio kwamba mpira tuangalie sisi Simba na Yanga hatufiki. Usiangalie Simba na Yanga, kwa sababu Simba na Yanga hakuna kitu kinachofaidisha zaidi ya mashabiki tu. Simba na Yanga inapokutana ubora wake kufaidisha mashabiki tu. Sijui umeelewa eh?
Ndio.
Lakini sio timu ambayo au sio mpira wa kusema Simba na Yanga ikikutana basi ndio timu hizi zimekufa. Sio kweli. Ni vitu ambavyo vya kuangalia kwamba nje imekuwa hivi, ndani njitahidi. Ndani imekuwa hivi, nje njitahidi. Na ndio maana juzi nilikwambia tunaenda kuwakilisha, lakini sijui ndugu yangu kama uliangalia hii au kama ukweli na hii kauli sahihi, uliona tumewakilisha hujaona?
Nimeenda kuwakilisha.
Tumewakilisha, na nikakwambia kabisa tunapoenda hakuna matokeo.
Kwa tatizo sasa, dawa ya Simba ni nini sasa?
Hilo ni swali zuri. Swali zuri kwa sababu tunapokubaliana jambo tukubaliane moja kwa moja. Lakini mkisha kukubaliana nusu kwa nusu, mwalimu mpya mgeni anakwambia kabisa yo Kibu aanze. Sawa eh? Lakini huku utaambiwa Kibu asianze, tayari ushavuruga. Sijui mnaelewa eh?
Ndio.
Ushavuruga. Hivi niambie, ni nani asiyojua kama walimu wenzetu? Unakaa na timu kujua kabisa mechi ya leo hii ni bora sana, nakutana na Azamu mfano. Azamu kwamba mara nyingi mpira wao haufi, ila tu mpira unakushinda, kufungwa una draw vitu vitatu au alama tatu. Azamu wanapomwagika jasho wale vijana mpira wanaucheza. Sawa eh? Pamoja udogo wao tuwape heshima. Sasa Azamu itakuja kukutana na Simba mfano. Wawape ubora wao, Simba ni timu pana au taasisi pana. Lakini kiuchezaji wanaweza Azamu akakutia aibu. Sijui umeelewa eh? Sasa hebu jiulize kwa nini Simba, narudia, watacheza mpira wa mishale mmoja mmoja wa kustukiza. Azamu wanakuja. Sasa vitu vilivyo tofauti ndugu yangu. Mwandishi, si nielewe ninachokiongea. Wao ukisubiri mtu mmoja mmoja fulani fulani fulani, alafu Azamu wanakuja. Si umenielewa hicho kitu? Azamu wanahitaji mpira na Azamu wanahitaji cha pili. Kwanza wanahitaji mpira, cha pili wanahitaji goli.
Nataka matokeo.
Sawa? Simba inacheza inahitaji fulani aende akafanye tukio. Ni mchezaji mmoja mmoja. Ndio maana narudia. Hivi kwa nini mwalimu asijue kuichanganya timu? Maana kuichanganya timu iwe inakuja inarudi. Kuchanganya timu sio unanipa chenga tu. Mimi sitakubaliana na hilo. Timu inatakiwa iende. Hata wewe mwenyewe unakaa jukwani kule unasema watu hao wanatapika, watu hao wanatapika. Na ukitapika mara kwanza, ya pili, ya tatu goli.
Watu wewe.
Ndio maana yake. Chips zinaungua. Mara tatu chuma.
Du. Kaukau.
Vitu hivyo Azamu pamoja taasisi ndo kama hivyo nilivyokuambia, lakini Azamu mpira huo anauweza. Sijui mnaelewa. Sasa itakuwaje ambaje, angalia aibu tunakuja kuipata.
Maana Sheikh, ukija kuangalia mmemfukuza meneja Pantev, mmemwacha Seleman Matola, lakini ukija kuangalia kesho mna mchezo, na sio kesho, kesho kutwa tena tarehe 8 pia mna mchezo mkubwa sana dhidi ya Azam Mzizima Dabi hiyo. Unafikiri hakutakuwa na madhara yote kuondoka kwa meneja Pantev kwa muda huu mfupi na kuna mechi ngumu ngumu zinakuja?
Kwa wao wameona madhara hamna, ndio maana wamemfukuza. Kwa wao wameona madhara hamna, ndio maana wamefanya nini? Wamemfukuza. Lakini kwa sisi mashabiki damu, madhara yapo tena ya kutosha.
Ya kutosha.
Unaelewa vizuri eh? Madhara yapo ya kutosha. Kwa sababu nikwambie kitu kimoja, hata tu mechi ya kusema kesho kutwa tunacheza, kuna kitu hivi, haribu nje, sawa, haribu nje, lakini ndani uje kufanya vizuri, wape watu motisha. Nani analijua hilo? Sijui umeelewa nini maana yake? Haribu Simba na Yanga, inapotoka Simba au Yanga, wape motisha watu sasa kwa timu zingine unazokutana nazo. Ruvu JKT piga, nimekutana na Mongo piga, nimekutana, watu wanarudi kwenye nini? Imani. Nini mfano wake? Simba tayari tushaharibu.
Shari.
Siwezi kusema nimepatia. Tushaharibu. Na nikisema tushaharibu, timu tayari, timu kama timu, wachezaji tayari washakuwa wanyonge kijinsia. Washakuwa wanyonge. Sasa ukija nje mashabiki ndio mara mbili yake.
Ndio muelewe kabisa.
Sawa eh? Sasa tumerudi ndani. Kurudi ndani, timu tunazokutana nao vile vile zinataka nini? Matokeo. Sio umeelewa? Timu zinataka matokeo. Sasa imagine uje kupigwa na Azam. Sawa? Uje kupigwa na nani hawa?
Sita.
Mbeya City. Kuna nini tena hapo? Ndio maana ukiangalia Simba kwa msimu huu au kwa mwaka tulioanza nao, japo tuko robo sana tujafikia kati, focus ya Simba haiwezi kuendelea maradufu kwa hapa tulipo.
Haiwezi kuendelea.
Hatuwezi kuendelea. Tushaharibu.
Shari.
Tushaharibu. Yaani hili tushaharibu. Na kama wanahitaji kujipanga, si atakuja mwalimu wa wapi wa wapi, mwalimu gani? Sio kwa msimu huu.
Ina maana msimu huu unakuwaje?
Msimu mwingine huu ndo Sudi chatutoka che.
Msimu huu ushamaliza.
Tayari.
Mbakie tena, mbakie kwenye kauli yenu tena ya kujenga timu msimu huu.
Mimi hataki wa mara 100, lakini ndio tabaki hivyo. Nitafanyaje sasa? Kwa sababu huwezi hapa kati. Eh? Kashachoka mtu yuko kwenye mnazi hajafika hata pale juu. Unamwambia tu ongeza hapo, ongeza, unataka nisianguke?
Okay.
Kwa sababu kashachoka kwenye mnazi pa na yuko kati pe nazi zile pale.
Hawezi kwenda.
Wewe anakwambia nishachoka, mapaja anavuta, unamwambia kibu wewe nenda tena. Unataka afe. Ndio maana nimekwambia na mnazi ukisha kushindwa haurudiwi mara mbili. Sisi wajuaji, lakini mnazi ukiona hata kijana wako kapanda kaishia kati, hawezi akafika tena chini eti apunzika kwambia baba naenda tena, mwambia basi subiri kesho. Kwa maana hiyo tukubali kabisa Sudi au ile nuru ile ya mpira ishatutoka wana Simba. Tulie tu na timu yetu, tuangalie viongozi wanavyotaka kufanya, lakini kwa ukweli Sudi tayari imeshatutoka. Kubali hilo shehe. Hapa tulipo hauwezi. Ni sasa mgonjwa shika kwambia unafikia kabisa wewe unamtazama mgonjwa kila siku. Alikuwa anakunywa uji kikombe, mwisho wa siku sasa hivi anakunywa uji vijiko viwili, ukasema ah bwana nakupigia simu vipi? Unaambia Sheikh Msakuzi mgonjwa anaendelea vizuri. Kwa hali hiyo mgonjwa anakunywa kikombe, anafikia vijiko viwili, unaniambia kabisa anaendelea vizuri. Mwandishi nakuuliza, subiri kadi tu.
Hamna.
Mtu wa kadi tuangalie tu itaruhusu kadi kuwa naye au la. Sijui mnaelewa? Kwa maana hiyo uone kuona tushajua kabisa. Au mimi mtu wa mpira. Tayari Simba sasa hivi tayari itaanza kulumbana wenyewe kwa wenyewe timu. Watu wataanza kushikana mashati.
Kwa Simba hii ambayo imekuwa ikiendelea kugawa utamu kama kauli ya msemaji Ahmed Ally alivyosemaga kwamba kuna timu kwenye kundi ya A mpaka D kuna timu moja itakuwa inagawa utamu. Tumeona yeye ndo mtu pekee ambaye anagawa utamu Simba Sports Club. Unafikiri kugawa utamu kwake hivi unaiona wapi?
Kwanza mimi namshukuru kijana wangu kwa maneno yake mazuri, Mwenyezi Mungu amjalie kwanza awe na imani ile ile kwenye timu mpaka kwenye familia yake. Kijana imani na kuwatia watu imani. Tuseme alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kamjalia. Yaani kama imani ile anayepaka nyumbani kwake, Mwenyezi Mungu kafanya nini? Kamjalia. Lakini katika ubovu lazima useme, na katika ukweli lazima uzungumze. Hivi michezaji iliyokuwepo Simba pale Mimi leo inaniuma sana mwandishi. Michezaji ilikuwepo Simba pale sio tulie. Ilitakiwa sisi tugewe la na tuone la. Simba kipindi kile ilikuwa tu Simba ndogo tu. Sio ndogo blandi, ndogo tu kwenye timu wachezaji wadogo. Lakini ukipita mtaani unasikia tu Kichuya, iko wapi hiyo Simba hiyo? Kichuya leo tuna Soo.
Sawa.
Kuna Mpanzu. Sawa? Lakini hamna mtaani hata hilo jina sasa hivi alochukua tu kusema kuna Soa, Soa, Soa.
Selemani Mwalimu.
Watoto tu mtaani.
Hamna.
Hakuna hata sasa ukute cha ndimu tu Selemani Mwalimu mimi jina kwa hakuna.
So huyu anayekosa haina goli.
Simba ya wapi?
So huyu anayekosa haina goli.
Ndio utashangaa watu hawa ilikuwaje? Na watu ambao tumewachukua kwenye brand kubwa na watu ambao tuliwaona, sio hatujawaona. Ni watu ambao wameonekana katika timu zingine, tumewachukua kwenye ubora. Lakini leo kimekuwa sasa timu yetu kama kisiwa cha kwenda watu kufilisika. Sasa tunajiuliza nini hichi? Kila siku wachezaji wako kwenye mazoezi, wanajijenga, mili iko vizuri, wako safi. Wewe ukimwangalia Kibu Dennis yuko vizuri, mguu katengeneza, paja katengeneza. Kitu gani inachokuwa Simba paka inakuwa slow?
Kwa inaonekana hata mechi yenu ya dabi wewe na mtani wako kwamba ingepigwa hata sasa hivi Disemba hii kabla haijahamishwa kupelekwa machi huko, msingetoboa.
Simba na Yanga kutana tena?
Ingekutana Disemba, maana si imebadilishwa.
Sio ingekutana mwandishi, mimi nakurekebisha, hata ikutane kesho tunafungwa. Kwa nini nikufiche bana? Kwa hii tunafungwa.
Simba hii.
Mimi Simba kweli ninavyokuambia, paka mabendera huko nyumbani kwangu ya mitiki ya Simba. Lakini ukweli mimi nauzungumza, kwa Simba hii kutane na Yanga tunafungwa. Kwa nini kufiche?
Kwa Simba ya Soa.
Tunafungwa, hata iwe ya Selemani Mwalimu tunafungwa.
Simba ya Selemani Matola.
Tunafungwa. Sijui mnaelewa eh? Yaani warudi wajiulize na kurudi kwenyewe. Waache timu kama vile vile ilivyokuwa. Warudi taasisi ya nyuma ya benchi la ufundi, safisheni lote hilo.
Sivyo?
Tutafungwa kila mechi. Sawa?
Tutakuwa mnagawa utamu.
Tutakuwa hapa hapa tu. Na ndio maana Fadu alikuwa hataki maongezi na watu. Sijui mnaelewa eh? Fadu peke yake alikuwa hataki ushauri. Na ndio maana ulikuwa unamuona cheki cheki ovyo. Lakini wengi sasa hivi wanavuta nguo, njoo. Fulani mwache, fulani cheza. Subiri kwanza. Fulani huyu fanya hivi. Hatufiki. Wachezaji kama wachezaji, kwa sababu ni wachezaji wako vizuri na wako fiti. Toa benchi la ufundi lote.
Sheikh Msakuzi, la kumalizia la mwisho mwisho sasa, nataka moja la mwisho mwisho la kumalizia tu, nipo kuhusiana na Mangungu kukimbia mkutano ule. Kwako ile tukio limekufikia vipi kukimbia mkutano kabla hata hajamaliza mwenyewe, kukimbia wanachama wake mwisho?
Unajua unaweza ukatoka kwa ajili ya kushindwa kusema ukweli, na ukweli wako unaweza ukakufanya wewe ukimbie. Sawa? Kwa sababu kuna watu unawabania wewe wapate riziki ambao watu wao ndo wanafanya ubaya katika hizo taasisi. Sijui umeelewa? Sasa itafikia kipindi watu wanataka kuibua bwana fulani kama nani pale kwenye ile taasisi. Sijui umeelewa? Na yeye wale watu wale ndio miwabana, utaki kuwafichua. Lazima utakimbia, tutakuuliza. Sasa mwisho wa siku ukiogopa kuulizwa lazima uchane. Lazima ukimbie.